Ujambo mtazamaji wa Kishamba TV, kuelekea mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Ihefu ambao kwa sasa hivi makazi yao yamehamishiwa pale kwa Walima Alizeti Singida. Watakwenda kukutana siku ya Jumatatu, mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Nipo na afisa habari wa klabu ya Ihefu, huyu ni Peter Endrew, wamekwisha kuwasili hapa jijini Dar es Salaam. Nataka nisikie kutoka kwao bwana, maandalizi yanakwendaje kuelekea mchezo huo, wakiwa bado na kile kihali cha ushindi ushindi, kwa kuwa wametoka kupata ushindi katika mchezo dhidi ya KMC. Peter, mambo?
Fresh, vipi?
Safi, uko vizuri?
Kama kawaida.
Mara mwisho tulikutana Bukoba kama sikosei.
Yeah, of course, tulikutana Bukoba na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeonana tena hapa Dar es Salaam.
Jambo la kumshukuru Mungu kabisa. Mmekuja Dar es Salaam kwa mchezo dhidi ya Yanga. Hem, tueleze kwanza, mmefika kama sikosei siku ya hapo jana, hali ya kikosi iko vipi mpaka sasa hivi, uchovu na maandalizi yameanzaje?
Si tunaendelea vizuri na kikubwa tuseme tuna afya njema na wachezaji wako katika hali nzuri, na kikubwa tumekuja katika mchezo ambao tunaujua utakuwa na ugumu mkubwa mbele ya Yanga ambao tumeona jana wamepata ushindi dhidi ya Namungo, lakini sisi EF pia tumetoka kushinda dhidi ya KMC. Ni mechi nzuri sana na nashukuru Mwenyezi Mungu. EF na Yanga ni mechi ambazo zinakuwa na tension kubwa na ni mechi nzuri zenye historia nyingi kidogo tunasema, lakini all in all sisi kama EF tuko tayari kwa mchezo na tunawaheshimu Yanga.
Mnawaheshimu Yanga. Mchezo mlipokutana mara ya kwanza katika msimu huu kule Mbarali, ushindi wa magoli 2 na niliona kile kibao hakijaondolewa. Sijui sasa hivi kama tayari kimeondolewa. Ile inawapa nguvu kiasi gani kwenda kuwafesi Yanga?
Timu yoyote ambayo tuseme timu ya daraja ya kati kama EF inapokuja kukutana na timu ya daraja la juu kama Yanga, nafikiri ni mechi ambayo inakuwa na mambo mengi sana. Kwa wale ambao wasiojua mechi kama hizi, sisi ambao tuko ndani ya timu tunajua namna gani tunaenda uwanjani tukiwa na nini kichwani, kwa sababu kushinda dhidi yao inawezekana katika mpira, kupoteza dhidi yao inawezekana katika mpira, kupata sare au suluhu dhidi yao inawezekana katika mpira. Kwa hiyo sisi tulishapata matokeo awali katika uwanja nyumbani dhidi ya Yanga, na ni kitu ambacho tunajivunia hivyo, kwa sababu ili uifunge timu kama Yanga kuna kitu unapata moyoni mwako kama legacy ya kuona kwamba katika maisha yangu ya mpira au katika timu yetu tuliwahi kufunga timu fulani. Lakini pia na sisi tuna historia mbaya mbele ya Yanga tukicheza Dar es Salaam. Ndio kitu ambacho kinatumiza sana kichwa, na tunajitahidi sana basi tupate matokeo mengine tukiwa ugenini, kwa sababu mechi nyingi ambazo tunacheza na Yanga tukiwa ugenini Dar es Salaam wanatufunga, na imani katika mpira. Ila kwa EF hii ya sasa ina mabadiliko mengi, ina wachezaji wenye quality kubwa wameongezeka. Nadhani ni mechi nzuri na itakuwa na vitu vingi vya kuvutia, kwa sababu sasa hivi hata nikilala au nikiwa naongea na wewe hapa napiga hesabu tu kama afisa habari ni namna gani wachezaji wangu wataenda kunifurahisha katika mchezo dhidi ya Yanga, kwa sababu saizi nikikaa hata nikiagiza juisi na kunywa kwa amani, kwa sababu najua sina stress yoyote.
Una stress.
Nikiangalia huku namuona Marouf Tchakei, nikigeuka huku Duke Abuya, nikigeuka huku Rafael Loti, nikiangalia huku mtu mbaya Luis Lupia, nikiangalia golini Komen Komen au Fikirini Bakari au Haruni Mandanda, kwenye midfielder Mwashilindi Chuku.
Ukina Rupia, sio nani?
Kwa hiyo unakaa kabisa unaona hata kocha Mecky Maxime ana kazi kubwa sana kufanya selection, kuona namna gani nani na nani kuwaambia basi leo tukafanye kazi ya ziada tupate matokeo mbele ya Yanga.
Umezungumzia juu ya mabadiliko ambayo mmekuwa nayo na tokea dirisha dogo Ihefu imebadilika. Pengine tutarajie kitu gani cha tofauti kwenye mchezo dhidi ya Yanga kwa namna ambavyo ukitazama mazoezi yanafanyika na kile ambacho mwalimu anakizungumza?
Ni mechi nzuri na niwaambie mashabiki wa Yanga wasije na matokeo uwanjani. Huu ni mpira. Sawa. Ni mechi nzuri, ni mechi ngumu. Kwa hiyo kila mmoja mheshimu mwenzie. Kwa sababu sisi kama EF tayari tunajua kwamba tukiwa Dar es Salaam tunakosa matokeo mbele ya Yanga. Na wao tayari wana imani kwamba wakicheza na sisi Dar es Salaam wanapata matokeo dhidi yetu. Kwa hiyo huu ni mpira, hii ni mechi nyingine mpya. Kuna baadhi ya wachezaji wamecheza na Yanga wakiwa na timu zingine, lakini sasa hizi wanakuja kucheza na Yanga wako na EF. Hata na wao wanajua EF ishawahi kupata matokeo mbele ya Yanga. Kwa hiyo watakuwa na confidence tayari. Umeelewa? Kwa hiyo unakushakuwa na confidence kwa sababu ulishawahi kumdhuru mtu fulani. Unavyoenda Unaenda kwa confidence, lakini pia tunajihadhari pia mbele yao, kwa sababu Yanga tumeona saizi wako moto sana, lakini pia moto waliokuwa nao na sisi pia tuna moto wetu, sawa. Kila mtu anajivunia kwa kile ambacho anacho. Kwa hiyo niwaambie tu watu wadau wa soka waje Jumatatu, ni mechi nzuri, na sisi kama Ihefu tuseme kwamba tuko tayari kwa mchezo kwa 100% kwa sababu silaha za kazi ziko tayari, na Rupia na Imani ataendelea kuamka vizuri.
Bado siku moja, tunahesabu siku moja, siku mbili mpaka sasa hivi, mpaka siku ya mechi. Kwa hiyo naamini atakuwa vizuri.
Yani nikikaa na ule Mkenya nikimwambia Elvis Rupia nataka unifurahishe leo, ana kauli yake anakwambia hakuna matata.
Yaani maana yake shughuli imeshaisha.
Yani anakwambia hakuna matata, kwa sababu ukienda katika takwimu saizi kwenye klabu ambazo wachezaji wao mechi baada ya mechi wanafunga, Rupia huwezi kumwacha. Sawa. Nyuma kuna mtu mzima Onyango juzi kafunga bao ambalo anafunga striker ambaye analipwa hela nyingi sana. Wakaliangalia bao ambao amefunga Onyango, bao moja, na angalia kamera, napiga diagonal header inakula posti chuma.
Goli lililofungwa na beki.
Angekuwa striker ungemnoka shilingi ngapi mtu kama Onyango kwa goli alilofunga?
Hatari kweli kweli.
Kwa hiyo angalia watu nakutajia, lakini pia bila kumsahau yuko Leni Kisu, Leni Vedasius Kisu, watu wengi wanamfahamu.
Kwenye hizi mechi za Simba na Yanga hizi na mechi zingine waga na kiwasha sana.
Lakini tuwapunguze pressure. Never Tigere hayupo, karudi Zimbabwe. Sawa, Never Tigere hayupo, yuko Leni Kisu na wengine. Kwa hiyo ni mechi, muona ilivyokuwa na utofauti mkubwa eh? Tigere hayupo, yuko Leni Kisu, kaongezeka Rupia, kaongezeka Abuya, sawa, Chuku, sawa, Ismail Mgunda. Ni watu ambao nikikutajia kwa haraka haraka sio wachezaji wa kawaida. Washai kufunga hizo, washai kuzifunga hizo Simba, Yanga, Azam, washai kuzifunga wakiwa na Ihefu hata wakiwa na timu zingine. Kwa hiyo nafikiri mi bwana niseme tu mechi ya Jumatatu ni mechi ambayo najua watu wa Yanga, mashabiki wengi wanasema sasa tunaenda kuwapiga nyingi. Ihefu sio timu ya kupigwa nyingi bwana. Ihefu sio timu ya kupigwa nyingi. Ihefu
5-5 nyinyi sio level yenu.
Ihefu sio timu ya kupigwa nyingi bwana. Hivyo hata huyu mtu kama eti unakati Ihefu leo anafungwa ngapi, utaanza kusema tu atafungwa goli fulani. Lazima upate kigugumizi kwa sababu ya wachezaji tulikuwa nao saizi. Mtu unalala nyumbani unapumzika vizuri, unajua una stress yani, kuliko unakaa unaanza kikosi changu unga unga mwana. Sasa hivi hatuna timu ya unga unga mwana Ihefu. Kazi kazi.
Nataka kufahamu hao mapro ambao mko nao kwenye timu yenu na ambao umewataja hao, wanawasaidiaje ambao tunafahamu wamecheza na Yanga, wamecheza wakiwa Yanga, wengine wakiwa Simba, wengine wakiwa Azam. Wanawasaidiaje kuelekea mechi ya namna hii ambako naamini katika zile mechi zenu ngumu, basi pia hii pia ni mechi ngumu?
Mwalimu Mecky Maxime leo katika mazoezi amezungumza na wachezaji. Jamani, tusiende kwa pressure. Tusiende kwa pressure kwa sababu hata sisi huu mkono wachezaji wa kutoka nje, experience, wamecheza na timu hizo wakiwa na timu zingine. Kwa hiyo twende kwa kuwaheshimu Yanga, na sisi kama Ihefu tutawaheshimu Yanga. Lakini na wao tunawasihi watu waheshimu sisi. Huu ndio mpira unavyotaka. Yaani mpira tuheshimiane kwa sababu dakika 90 zile ni za wote, lakini hatuendi kwa uoga, sisi tunaenda kwa kuwaheshimu. Hatuwaogopi Yanga ila tunawaheshimu kwa sababu kiuwezo tuna imani wako juu yetu kwa kila kitu kuliko sisi, lakini pia mpira una matokeo yake. Sawa. Watu waliokuwa wamjui vizuri Mbangula sasa hizi wanamjua Mbangula. Hata mtoto wa miaka 7 Mbangula anamjua na kutajia. Sawa. Kwa hiyo isije katokea tena watu walikuwa wamjui Duke Abuya, kesho kutwa Duke Abuya ndo nani wa nchi nzima wanamjua. Ni kuheshimiana katika mpira. Kwa hiyo sisi tunawaheshimu Yanga, lakini na wao tunawasihi watuheshimu. Mpira unataka kuheshimiana. Sawa. Chamazi pale wote tuko ugenini.
Lakini wao wamepazoea zaidi.
Na kila siku mlango unaozoea ndio utakuja kukuangusha. Yaani wewe usiseme tu kwamba huu mlango unapita kila siku. Unaweza kukuta siku umeegeshwa, ukapita kwa kuangukia. Kwa hiyo Chamazi pale ni sebuleni kwa kila mtu. Tutacheza kwa kuheshimu Yanga, lakini wao watuheshimu sisi. Na niwaambie mashabiki wa Ihefu wafike uwanjani kuisupport timu yetu. Tunacheza mechi yenye ushindani mkubwa, mechi ambayo ninajua itakuwa na maneno mengi, mashabiki na nini, yani ile jamani yeye watu wapige nyingi. Nakumbuka mwaka jana tunacheza kwa uwanja Benjamin Mkapa, tuliambiwa kabisa mtakula 5. Ngapi?
5 kilichotokea tena ile Mwenyezi Mungu tu, kipa wangu alijisahau kachukua mpira, mtu kaja kaupitia, goli hilo likalala. Haya, 5 zinakujaje? Ina maana sisi tuliwaheshimu Yanga, lakini mashabiki, huyo mashabiki ndo wanapaga hasira wachezaji. Sisi Ihefu hatuwapi hasira wachezaji wetu kwa sababu wanajua kazi yao. Lakini tuseme tu Chamazi ni uwanja ambao ukienda vizuri unapata matokeo.
Unapata matokeo vizuri kabisa.
Unapata matokeo vizuri kabisa. Kama mwenyeji unamshinda mgeni vipi?
Kwa hiyo inawezekana vizuri kabisa pale. Jumatatu mkaondoka Ihefu mko na shangwe, mnarudi Singida.
Inawezekana. Inawezekana kwa tukitoka hapa tunaenda mechi na Coast.
Tanga.
Alafu tunacheza na timu ambazo ziko juu yetu katika msimamo. Kwa hiyo hata sisi tunaenda kwa akili kubwa sana kucheza nao, kwa sababu hatutaki tupoteze point kiwepesi. Kwa sababu ratiba yetu ukiangalia hatutaki, na sisi ratiba inafahamika kwa kila mtu, lakini kila mechi ina mipango yake. Mechi ya Yanga ina mipango yake, baada hapo tutaenda kwa Coast ina mipango yake. Lakini tuwe wa kweli, tuwe wa wazi. Mechi ya Ihefu na Yanga au Yanga na Ihefu hapa Dar es Salaam ni mechi ngumu. Ila atakayekuwa na uwezo atapata matokeo, lakini sisi hata CF pia tuna uwezo kupata matokeo mbele ya Yanga.
Yote linaweza likatokea. Pengine kuna bato ndani ya uwanja ambayo inaongozwa na makocha, alafu kuna bato nje ya uwanja inaongozwa na nyinyi maafisa habari. Wewe umejipangaje kwa hilo na neno lako kwa Ally Kamwe? Maana yake huku nje ya uwanja ndiko ambako unakuta mashabiki, unakuta maafisa habari, unakuta kila kitu, na ukimsikia Andrew anavyoongea unaweza usipeleke timu uwanjani.
Kabisa. Ally Kamwe ni ndugu yangu, tunajua na muda mrefu kabla kufika kwenye hizi timu, lakini mara mwisho tulikutana mahali tulizungumza mengi sana kuhusu mambo ya timu hizi zetu mbili, na anaikumbuka ahadi yangu. Anaikumbuka ahadi yangu. Sawa. Nilimwambia tu msimu huu tena tutagawana pointi. Alinibishia. Kama ananisikia, nilimwambia ndugu yangu Kamwe, msimu huu pia tutagawana tena pointi. Kabla hata ligi haijaanza.
Kwa hiyo ulimtahadharisha mapema.
Nilimwambia Kamwe, msimu huu tutagawana tena pointi. Kwa hiyo kwa kauli yangu ya kwanza tushagawana pointi za kwanza. Nimezichukua mimi.
Bado za Jumatatu.
Bado za Jumatatu. Kwa hiyo za Jumatatu bado ziko 50-50 kwa sababu mimi pia na nafasi tena kuzichukua tena. Na yeye kama Mungu akimjalia anaweza kuzichukua. Kwa hiyo bado naendelea kutamba mbele yake kwa sababu nilimwambia kimeshatokea cha kwanza, bado cha pili.
Cha pili pia.
Lakini nimwambie afike uwanjani na upakome wake kichwani, atatukuta Ihefu kiwanjani.
Na nyie hamna rangi kichwani wala nini.
Za nini sisi ndugu yangu? Sisi vitu vile hatufanyi, sio kama hatufanyi kwa maana mbaya au maana nzuri. Unajua kila mtu kaandikiwa njia yake. Kwa hiyo
Wao wana njia yao na nyinyi mna njia yenu.
na sisi tuna njia yetu. Sawa. Kwa hiyo na ndio maana sisi ni wajukuu, wajukuu ni watu wa kujifunza kila siku katika familia zetu na vitu vingine. Kwa hiyo hatujafika level hiyo ya kufika wa kufanya vitu kama vile. Ila tukifika tutafanya.
Mtafanya.
Tukifika level kama walifika wao tutafanya.
Sawa sawa. Bwana, hebu tuambie, tupe ripoti. Pengine kuna wachezaji ambao hamjasafiri nao na timu ama mmesafiri na full kikosi
Ya wachezaji wote wamesafiri isipokuwa wachezaji takribani watatu ndio wamebaki kambini. Kabaki Victor Akpan, kabaki Vedastus Mwihambi, kabaki Paul Godfrey Boxer na amebaki kijana wa under 20. Lakini wengine wote mziki umeshuka Dar es Salaam kabisa.
na wako fiti.
Sawa. Kabisa yani Rupia yupo, Marufu Chake yupo, sawa, Chuku yupo, Leni Kisu yupo, Fikirini Bakari yupo, Ismaili Mgunda yupo, sawa, Rupia yupo, sawa.
Yupo.
Yaani umeona mpaka mnafika watu sita, yani ni watu ambao ukikaa hivi, Mwashilindi yupo, sawa. Niwaambie watu kama hawajui, Jumatatu Chamazi kuna wachezaji takribani watatu, waangalie kwa umakini, watatu. Watu watakaofika uwanjani Chamazi, kuna wachezaji watatu kutoka kwetu, wawatizame kwa umakini, ambazo ni moja ya sajili ambazo tumezifanya, quality yao sio ya nchi hii.
Wawatizame.
Sawa. Kwanza wamwangalie mtu anaitwa Ernest, anavaa jezi namba 3. Sawa.
Ernest.
Ernest Malongo anavaa jezi namba 3. Pili, wamwangalie mtu anavaa jezi namba 14.
Anaitwa Ondongo.
Ondongo.
Ondongo. Jezi namba 14. Tatu, wamwangalie mtu huyu ni Mbotswana, nakupa siri tu, ni Mbotswana. Sawa? Mbotswana ambaye national team level. Sawa? Ni mtu ambaye yani mara mwisho sio mgeni kuja Tanzania, huyu tulimsajili kutoka Young Galaxy wacheza na Simba hapo.
Mlimtoa kule.
Mechi ya kule kwa Botswana alicheza dhidi ya Simba. Ni sisi tuliona yule kwenye timu yao, yani yule ndo ana afadhali. Yani quality yake anaweza kucheza timu yetu. Tukamchukua njoo kwa wajukuu wa Mbogo Maji. Sawa.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye kacheza national team ya Botswana mpaka sasa hivi ndo fullback yao wanamtegemea kushoto.
Mpaka sasa.
Mpaka sasa, yani mpaka sasa ninavyozungumza na wewe, ni fullback ambaye anategemewa national team ya Botswana.
Kwa hiyo Jumatatu chuma kitakuwepo uwanjani.
Yani si nikwambie nini yani. Kama ushawahi kumuona Mashelo akiwa bado kijana, basi tuna Mashelo wetu pale sisi EF.
Pale Ihefu mnaye.
Sawa. Yaani ni mtu ambaye unakaa hivi unaangalia mechi unasema wachezaji hawa. Kwanza namshukuru sana bosi wangu. Bosi wangu kaniletea watu sana kwenye timu. Yaani sina pressure. Sina pressure. Hao nakutajia hao wachache. Wapo wengine. Sawa.
Ndio. Wengine.
Wapo wengine kutoka Nigeria, sawa. Wa Kenya hapo wapo, tuna Botswana mle, tuna watu wa Msumbiji mle. Pia kama watu walikuwa hawajui, sema watu wafuatilie. Na utanikumbusha timu waliotoka Luis Nixon, huyo ambaye alikuwa anacheza Simba mpaka sasa. Sisi kuna mchezaji ambaye tumemchukua, alishakuja Tanzania hapa, watu hawakumuona, sisi tumemuona.
Mmemchukua nyewe.
Sawa. Ni mchezaji ambaye kwanza ukimuona yani wazee wa zamani wanasema ni kibaba, kibaba cha mtu. Unajua kibaba? Mtu ambaye yani ile mtu kazi.
Mtu kazi.
Sawa, anaitwa Mamadou Momade. Namba je, nikwataje zama wengine mtaandika pembeni bure. Majina tu kama mnaweza kushika shikeni.
Shikeni, lakini
Lakini hao nilokutajia huyo namba 3 sikumtaja jina na jezi namba na maanangu.
ni surprise ama ni nini?
Njoo angalie mpira.
Tutakutana Jumatatu na mimi nitakuja.
Huyo Ernest Malongo.
Balaa.
Huyo Ernest Malongo. Fullback za Yanga zijiandae.
Msijiandae.
Waulize KMC. Walisema hajawahi kufungwa na timu yoyote ya mkoani. Chukuchuku alisema blaza, huyu mtu umemtoa wapi? Nikamwambia tulieni. Sisi mabosi wetu ni watu ambao wanajua watu wa mpira. Sisi hatunapiga kelele kwenye timu. Chama lile umeona limetulia. Tulikuwa nafasi ya ngapi sisi? Chini kule tunazidi kusogea. 10, 10, sasa hivi nafasi ya 8.
Mnazidi kupanda mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Mwaka jana tulisha nafasi ya 6, mwaka huu tunataka tuingie nafasi ya 5 au ya 4, lakini ya 4 tunaitaka. Kwa sababu tunajua kuna watu wameshika nafasi zetu akina KMC hawa, sio kina nani hawa. Ni watu wa
Kwa hiyo na nyinyi Ihefu mnaitaka michuano ya kimataifa.
Kwa nini tusiitake kipindi na wachezaji takriban 18 wa kimataifa?
Na mnaweza mkafanya vizuri mkipata nafasi hiyo.
Kama unavuta umeme nyumbani kwako, kwa nini usinunue TV wala redio? Unavuta umeme wa kazi gani? Unaweka umeme nyumbani kwako na utanunua TV na redio usikize muziki au uangalie vitu vingine. Kwa hiyo kama tuna wachezaji experience wa kimataifa, lazima tuwe na hamu ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa, na tunaitaka kweli. Ndio tuwe wawazi. Ihefu tunaitaka michuano ya kimataifa, inawezekana kwa sababu tunajua kuna watu wamekaa pale hawana na uwezo huo wa kwenda kule. Kwanza je kimataifa tu kwao unawachungulia kwa tochi hivi hivi. Yuko nani? Hujui si huyu ni Mwabeshi, si Msomali, si Mbangladeshi, hujui hata anatoka nchi gani. Ukimgugo mchezaji hapatikani kwenye Google.
Dongo la nani ile bwana Peter? Dongo la nani ile?
Una wachezaji wa kwenda kimataifa kwanza tuulizane, una wachezaji wa kwenda, wachezaji ambao wako nchini kwenye timu yako hawana hata pasipoti 10 hawafiki wenye pasipoti. Ila njoo Ihefu wenye pasipoti hivi kibao. Kwani tusiende kimataifa?
Mshindwe nyinyi tu wenyewe.
Tunaomba Mwenyezi Mungu, yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na nina imani kwamba tutafanya vizuri.
Sawa.
Msimu huu sisi tutafanya vizuri. Tuna imani tutafanya vizuri. Kuna watu wako pale, yani unga unga mwana kimataifa, najua hapo wataanza kutuchangisha. Ila sisi tutaenda wenyewe fresh yani.
Mnakwenda kucheza nje mnaanza kuchangisha pesa.
Sasa sisi hatutaki maisha hayo. Kama tumemsajili mtu kwa hela nyingi, mamilioni tunamlipa, anakuja nazima msondo hapa, mambo yanaenda fresh.
Nia yetu kubwa ni kupambana, tufanye vizuri. Kwa sababu hii ni ligi, kila mtu atapambana afanye vizuri kwa kadri timu yake ilivyokuwa. Sawa. Ushindani kwenye ligi unaletwa na quality ya wachezaji waliokuwa nao. Kwa hiyo sisi tuna imani tuna quality nzuri ya wachezaji ambao tunao na tutafanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini mashabiki wa Ihefu kwa sasa hatuna pressure hata kidogo. Yaani tukilala tukiamka ukiangalia kwenye peji, Ihefu imeshinda. Sio kwa bahati mbaya. Sawa.
Mpira unaonekana.
Mpira unaonekana, kwa hiyo hatuna pressure yoyote na tuseme tu kwamba mechi ya Jumatatu ni nzuri, watu waje uwanjani, waje kuisupport timu yetu. Ihefu tunacheza dhidi ya Yanga, ni mechi ngumu, ngumu tena sio kidogo, ni mechi nzuri, nzuri sio kidogo, lakini tuna imani kwamba itakuwa ni mechi yenye kutupa matokeo mazuri na tunaweza tukafanya vizuri pia dhidi ya Yanga, na kubwa zaidi tuseme tukutane Jumatatu.
Tukimalizia, tukiachana na mchezo huo, kuna taarifa zinasema bwana Ihefu mnataka kuongeza nguvu katika benchi la ufundi. Na moja ya watu ambao wanatajwa ni baadhi ya benchi tunasema makocha ambao walikuwa katika benchi la ufundi la Singida wanatajwa kwenda Ihefu. Hii iko vipi? Ni kweli mnahitaji kuongeza nguvu pale, na hii ya Singida kuja Ihefu ikoje?
Mimi niwe muwazi na niwe mkweli. Mpaka sasa sina taarifa yoyote kuhusiana na benchi la ufundi kuongezeka, na ni kama litaongezeka tutatoa taarifa kwa umma, kwa sababu hii ni timu ambayo inahusisha watu na watu watapenda kufahamu taarifa zikoje. Na ndio maana kila siku mimi najaribu kuzungumza na waandishi na watu wengine, jamani, kama kukiwa na taarifa yoyote itatoka kwa umma, kwa sababu ili uweze kuishi na watu vizuri wajulishe kinachoendelea kwako. Kwa hiyo kama Ihefu sisi hatuna mimi mpaka sasa hivi sina taarifa hiyo, lakini kukiwa na taarifa hiyo tutajulisha, lakini tuwa wa kweli mpaka sasa hizi hakuna jambo kama hilo ndani ya timu. Mawazo yetu na nguvu yetu tupo katika michezo miwili ya ugenini, dhidi ya Yanga Jumatatu, dhidi ya Coastal Union siku ya Alhamisi. Hivyo ndio vitu ambavyo tunaviangalia kwa sasa. Kuhusiana nani kaongezeka, nani atatoka, nani atabakia, hivyo ni vitu ambavyo mpaka sasa hivi nazungumza na wewe havipo kwenye timu, kwa sababu malengo yetu na nia yetu kwanza, hizi ni mechi mbili za ugenini. Kabla ya hapo tutarudi nyumbani mechi mbili, Simba na Singida Big Stars na Singida Fountain Gate.
Ndio.
Kwa hiyo ndio mechi ambazo tunaziangalia, lakini mpaka sasa hakuna chochote.
Hakuna.
Kwa hiyo hakuna taarifa au hakuna chochote kinachoendelea kwamba kuna watu kutoka timu fulani kuja kwenye benchi letu la ufundi kuongezeka, mpaka sasa hakuna. Kukitokea taarifa kama hiyo tutatangazia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, na hata mimi nitazungumza, kwa sababu kama kuna mgeni kapatikana, kwa nini umfiche? Tunaweka wazi, hii ni timu inahusisha watu, lakini mpaka sasa hivi hakuna kocha au mtu yoyote aliotoka timu fulani kuja kuongezeka kwenye timu. Walioongezeka kwenye timu tumewatangazia juzi tu. Kwa lakini mpaka sasa hakuna kocha yote anahusishwa kuja kwetu na wala kiongozi yote anahusishwa kuja kwetu kujiunga na sisi.
Bwana Peter, nikushukuru sana, kila laheri kwa mchezo wenu wa Jumatatu.
Na nashukuru, najua heri yako itakuwa nzuri ya sisi kufanya vizuri katika mechi yetu ya Jumatatu, na ni Blue Monday, alafu na inaitwa Blue Monday kwa wazungu.
Wazungu wanaita Monday Night Football.
Yeah, Monday Night Football. Nzuri sana. Nzuri sana.
Imekaa vizuri.
Sana.
Tukutane.
Yaani Monday Night Football. Nzuri sana.
Sawa sawa.
Yeah, ni nzuri na tuambie watu waje kuiangalia. Uzuri tangu Ihefu imebadilika kwenye dirisha dogo hili, labda kama nitakuwa nimepitiwa. Hii ni mechi ya kwanza nakuja kucheza Dar es Salaam.
Ndio.
Si ndio?
Mechi ya kwanza hii ndio.
Ni mechi ya kwanza. Kwa hiyo basi watu waje kuiona Ihefu ya tofauti.
Ya tofauti. Na sasa kama Ihefu ya tofauti itakuwa ni zaidi ya ile ambayo ilikuwa Mbarali kule mmecheza na Yanga.
Kwa hiyo tangu watu waizungumze Ihefu, waisifie Ihefu, waipongeze Ihefu, watu wakazi wa Dar es Salaam waje kupata burudani ya Ihefu.
Sasa kuna Ihefu hii.
Jumatatu kwa mara ya kwanza Ihefu inafika Dar es Salaam kuwapa burudani ya soka watu. Sawa. Kwa hiyo Jumatatu watu wa Dar es Salaam ambao mlikuwa mnaiona Ihefu kwenye viwanja vya ugenini, njooni Chamazi muione Ihefu ambayo mlikuwa mnaitamani kuiona. Kwa hiyo imefika, itapa burudani ya soka majira saa 12 kamili jioni pale Azam Complex. Kwa hiyo njooni basi, mlikuwa mnataka kuiona, njoo muione inacheza. Watu wa dawa walikuwa wanaishangaa Ihefu, msishangae tena, iko Chamazi Jumatatu. Njoo muione.
Mje.
Mje wenyewe, mama mlikuwa mnaizungumza, amuijui, oh Ihefu nini? Njooni muone boli inavyozimwa pale.
Sawa sawa.
Maneno yaishe, mje wenyewe mkae mtulie, muangalie boli, atakayeshinda kashinda, atakayefungwa kafungwa. Lakini sisi kama Ihefu watu Dar es Salaam mlikuwa mnaishangaa tukiwa huko kwenye mikoa mingine tunacheza mechi. Haya, burudani imehamia kwenu hapa hapa mjini.
Mje.
Bwana Peter, asante sana. Bwana huyo ni Peter Endrew, afisa habari wa klabu ya Ihefu akizungumza maandalizi yao kuelekea mchezo wa Jumatatu dhidi ya Yanga. Huu ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Wana Dar es Salaam mmeitwa Chamazi kwenda kuitazama Ihefu hii. Unaambiwa Ihefu hii ni ya tofauti kweli kweli. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Tukutane Jumatatu kuitazama Ihefu na Yanga.